Naam, hao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiwa wamejazana hapa nje ya uwanja. Hizi foleni unazoziona mistari minne ni kwa ajili ya kuingia uwanjani, ambapo wengi wapo nje hapa, lakini wengi pia wameingia uwanjani, na kama unavyojua tiketi zote zilikuwa zimeshauzwa, sold out ndani ya siku tatu. Mashabiki wa Simba ni wengi kweli kweli, unaweza kusema ni wengi kama utitiri waliojitokeza hapa, na hapa ni kutokea engo ya uwanja wa Uhuru, ambapo msafara wote huu ni mashabiki wa klabu ya Simba wakielekea katika uwanja wa Taifa kwa maana ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuingia uwanjani kwenda kushuhudia timu yao ama kwenda kuangalia tamasha lao la Simba Day. Watu ni wengi. Kwa yule ambaye bado hajasogea maeneo haya, anasubiria, anavutavuta muda mpaka mida ya saa 1 kwa ajili ya mechi, basi huenda akaingia uwanjani na pasiwepo na sehemu ya kukanyaga. Watu ni wengi, watu ni wengi kama unavyoona. Wanasema kwamba jicho la kamera halidanganyi, jicho la kamera halidanganyi, na hao ni mashabiki hao wote hao unavyowaona ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiwa wanaingia uwanjani hapa, na hapa ni kutokea katika geti D, kwa maana geti D la upande huu wa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa. Wanasimba wenyewe wanakuambia kwamba wao linapokuja swala la kujaza uwanja sio changamoto kwao, sio shida zao. Wao waambie kwamba kuna mechi au kuna tamasha lolote la kimichezo linaloihusu klabu yao, basi wao wanaitika na wanakamilisha jambo hilo ndani ya muda mfupi. Kama unavyoona pia usalama pia upo. Gari ya polisi kama unavyoiona hii hapa, na yenyewe ikiwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba raia ama mashabiki wanaingia uwanjani pasipo na bughudha yoyote. Wapo kwa ajili ya patrol, lakini pia kwa ajili ya ulinzi. Na wengine nao wanaingia hapa, washirika wengine wa klabu ya soka ya Simba au kampuni ya simu za mikononi ya Vodacom Tanzania, nao wakiingia hapa. Lakini hii yote ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa kwa upande wa mashabiki wa Simba ama kwa upande wa wanasimba ambao wapo hapa kwa ajili ya kuingia uwanjani kwa ajili ya Simba Day. Hao wote ni mashabiki, na kule uwanjani kama unavyoona mpaka uwanjani kule watu wakiwa wanaingia, watu ni wengi, watu ni wengi, nyomi ni kubwa. Lakini hapo kesho kutakuwa kuna mchezo mwingine hapa kati ya Young Africans dhidi ya Red Arrows ya nchini Zambia, ikiwa ni kilele cha wiki ya mwananchi pia. Lakini kwa picha ambayo Simba wameionyesha hii leo, basi ni kwamba kesho Yanga wanapaswa kulilipa hili kutoka kwa mtani wao. Mashabiki wa Yanga wanatakiwa kulipa hili, waje kwa wingi kama ambavyo Simba wameonyesha umoja wao, na hii ndiyo maana halisi ya nguvu moja. Watu ni wengi, nyomi ni kubwa, hakuna pa kukanyaga, na hapa ni nje ya uwanja, ikiwa ni bado ni mapema kabisa, bado muda upo wa kutosha kuelekea mchezo wenyewe, lakini watu wanawahi burudani ambazo zimeandaliwa ndani ya uwanja, ikiwemo pia burudani ya muziki kutoka kwa wasanii kama Ali Kiba, Chino Wanaman, lakini pia bila kumsahau msanii mwingine Joh Makini ama Mwamba wa Kaskazini. Ikumbukwe klabu hii ya Simba imefanya usajili mkubwa sana ambao umeonekana kuwa ni kivutio kikubwa kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Baada ya kucheza mechi tatu za pre-season kule nchini Misri na kuibuka na ushindi katika mechi zote tatu. Wakishinda 3-0, wakashinda 2-1, lakini pia mechi nyingine wakashinda 2-1. Lakini pia watu wa huduma za afya, kwa maana watu wa emergency ambulance kama unavyoiona, ikitokea la kutokea basi wao watakuwa tayari kwa ajili ya kuhudumia ama kwa ajili ya kutoa huduma kwa haraka zaidi kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunajaribu kuzungumza na baadhi ya mashabiki tuone wao wana maoni gani hasa katika siku yao hii kubwa ambayo wanaitaja kama ni miongoni mwa sikukuu zao hawa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Ngoja tuzungumze nao tuone wanasemaje. Bwana, mambo vipi? Shwari. Huyo mwana Simba Lakini foleni bado ni ndefu, foleni bado ni ndefu kama unavyoona. Wapo hapa wana Simba wakiwa wanaingia uwanjani, watu wako haraka haraka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuingia uwanjani, lakini pia biashara nazo zinafanyika kama unavyoona. Wale wa kutafuta vipato nao wako hapa kama unavyoona, marasta wameshafika uwanjani kwa ajili ya kuingia uwanjani hapa Benjamin Mkapa. Wamewekewa pia mageti matatu ya kuingilia, entry 1, entry 2 na entry 3 katika hapa, kutokea hapa geti D. Mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hao, linapokuja swala la kujaza uwanja wao wala hawana shida, wanaitika kama kawaida. Utaratibu ulivyo ni kwamba geti kubwa, kwa maana geti dogo hapa pembeni mwa geti D kumefunguliwa kwa ajili ya mashabiki wa klabu ya Simba kuingia, na hii ni baada ya kuonekana kwamba watu ni wengi, wakafungua geti kubwa kidogo ambalo lipo karibia na geti D, ambalo lipo karibia na geti D hapa kwa ajili ya mashabiki wa klabu ya Simba kuingia. Nyumi limekuwa ni kubwa, lakini wanaingia kwa utaratibu mzuri kama unavyoona. Mafande wanaweka utaratibu mzuri hapa, entry 1, entry 2 pamoja na entry 3 geti D hapa la klabu ya soka ya geti D hapa la uwanja wa timu, uwanja wa Taifa. Ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wamejazana hapa, wanaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kuishuhudia Simba yao. Wao wenyewe wanakuambia ubaya ubwela, kila kitu kinakwenda sawa bin sawia, kila kitu kinakwenda sawa bin sawia kutokea hapa uwanja wa Taifa, kwa maana uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso. Tuko hapa Bwigane TV kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unafahamu kile ambacho kinaendelea kutokea nje, lakini pia kutokea ndani ya uwanja huu mkubwa kabisa wa soka hapa nchini Tanzania.